Wale walimu ambao walipewa promotion wapewe mabarua zao. Na sisi kama bunge, nimenong'onezea hata yule anahitajika anong'onezewe, tutafute pesa zingine. Wale ambao walibaki, najua kuna wale ambao walikuwa wamekaa kwa job group moja kwa muda mrefu na hawajapata promotion, tulete pesa zingine wapate promotion, sio itakuwa sawa? Kwa hivyo in the next 2 weeks, that's the clarion call, those letters to come out so that the teachers who got promotion to have their promotion. Na sisi tuendelee kutafuta mambo ya pesa nyingine. And this has been my clarion call kwamba employment ya walimu ibaki kwa Teacher Service Commission. And you can look in my eyes, yani menga money. Nasema vile iko. Sababu tukiwacha hiyo employment kutoka kwa Teacher Service Commission, watu watakuwa wanafanya interviews kwa maboma, na wengine hujui wanafanya interview ya kina gani, wanaangalia mguu ya mtu, wanaangalia kifua. That is not part of how teachers are interviewed to get employed.
Nimesikia mwenzangu hapa akiongea mambo ya walimu, ameongea mambo ya walimu, lakini hakuambia kwa nini alipitisha ile bili ya finance bill ambayo inaumiza hao walimu. Mwalimu saa hizi akiangalia payslip yake, ushuru imejaa hapo, mambo ya SHA imejaa hapo, mambo ya pay as you earn imeenda juu, mambo ya housing levy imeenda juu, na manyumba zenyewe mnaona kweli? Sababu hawa jamaa, nakumbuka ile siku walipiga yes, walituambia ati wanataka wapige yes, serikali ipate pesa ya kufanya maendeleo isiende kukopa. Na juzi si mmeona rais akiwa Russia, kule China, alienda kufanya nini? Sasa hii pesa ambayo wanawakata ushuru inaenda wapi? Hiyo pesa inaenda wapi? Wakati tunasema promotion ya walimu ati hakuna pesa, na ili hali serikali imekata pesa ya ushuru, ati inataka kulipa mishahara, inataka kulipa promotion, hiyo pesa inaenda wapi? Kwa hivyo Mheshimiwa Omboko Milemba, umeongea hapo, unasema ati unaongea na rais, lakini hiyo maneno unasema hiyo ni stori za jaba ambayo unakuja kutuambia hapa, lakini mkifika huko kwa bunge mnafanya vitu tofauti.